Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Maashara alhadirin, tuko katika kipindi cha corona, na tulikuwa kabla ya corona tuko kwenye vipindi vya maradhi mengine ambavyo kwamba sasa hivi yamesahauliwa maradhi mingi kwa hili janga la corona, au yamekuwa mengi hayaogopewi kama yanavyoogopewa corona. Lakini kila maradhi yana symptom, kila maradhi. Hivi sasa wewe ukachemua chemua mara tatu mfululizo, jamaa atakwambia bwana, fanya bidii uende PhD. Si PhD ile ya usomeaji, ni hapa public health, uende ukapime corona. Zamani ilikuwa mtu akawa huko hoa sana, huambiwa ana symptoms za nini? TB. Mtu akiwa huko jua damu ni symptom kwamba ana maradhi gani? Bilharzia. Alhasili, kila maradhi yana alama, yana dalili ya kuonesha kuwa fulani huyu ana ugonjwa fulani. Na wakati utakapokuwa umekwenda hospitali, ukihisi mwili wako labda moto sana, sema labda na nini mimi na homa, au nasikia pumzi labda kifua tayari, pumu tayari. Wakati unapokwenda hospitali, daktari hodari si yule atakaye kukufanya akakupa dawa ikapunguza ile harara ikashuka, ile temperature ikaja chini. La, daktari hodari ni ule kuyua hii temperature imesababishwa na nini, akaweza kukitibu kile ambacho kitasababisha temperature kufanya nini? Kupanda. Daktari hodari si yule kichwa cha kuuma tukua Panadol. Kwa nini umwe na kichwa? Akutafiti. Kwani wewe wapata tabu katika kutazama? Kwani wewe ukitazama wafinyamato? Kwani wewe mwangaza? Yani atafute ni sababu gani iliyosababisha ya wewe mpaka kichwa kifanye nini? Kikuume. Sasa kila maradhi yana symptom, yana ishara, yana dalili, yana alama ya kuonesha. Leo watu wengi wajua symptom za corona, watu wengi wasomi na wasokuwa, sawa niwe ni za kweli, sawa ziwe si za kweli, manake hutofautiana pia. Ukwambia waweza ukachemua na ukawa hunazo, na waweza ukawa wewe wachemua na ikawa ni moja katika alama za kuwa wewe unayo corona.
Wao wenyewe wamekhtalifiana chembecho wenye kunena kama wanazuoni madhhabu manne. Huisi sasa uandame yapi? Ngaa hawa ni katika ufahamu wa kuifasiri au kuitabikisha aya na hadithi. Sasa mimi niko hapa, mada yangu ni hini sasa leo. Ni yapi maradhi mabaya yanaoshinda corona, TB, yanaoshinda maradhi yote ya mwili? Na ikiwa ni tumeyajua ni yapi, je, haya maradhi yanao dalili angalau na mimi nijiangalie niko katika maradhi hayo au siko? Leo mtu akienda katika mkusanyiko kama hini, la samahallah, yani wewe ukitoka mathalan, Mungu asijalie, na inshallah hajalii Mungu, ufike nyumbani ujisikie sikie kadhaa kadhaa, uende kwa wa kupima kwambie bwana pole, umekuwa ni ankula yule, umekuwa ankula yule aloshikika positive au negative? Positive. Nena ni msikiti Shibu huko utatua. Sasa wewe utasababisha manake wale atakuuliza kwani umekwenda wapi? Shibu wae Shibu. Sasa wafanye nini? Waifunge, waseme katika walioko kwenye Shibu waja kuswali kuna mmoja ana symptoms za nini? Za corona, ambao ndiani hakuna watu hutembea kama bita. Manake bita ndio hutembea kwa nini? Kwa swafu. Umeona wale bita wale ndio hutembea kwa swafu, yani wale make social distance kwa mabita hupatikana. Sisi utakuta wewe kuingia benki ni kwa distance, kutoka tokeni tu, kuingia ndegeni, ndegeni haswa ndegeni ndo kuna sarakasi. Ndegeni wewe ndio kushika foleni ya kwenda kupeana tikiti, ukikosea kidogo wamekusema hey boss, angalia alama hiyo. Lakini mkisha kuanza kufika mlango wa ndegeni, shauri yenu vijana ni zikumbo, hakuna tena na kuketi, mtaketi na mikono mtaekeana wenyewe, wengine na zito wawekeana, yale yote yamekwisha. Umeona mambo ya kuteza na shere. Sasa hawatokuuliza umekuja na ndege, wakanena pengine ndegeni. Ukwambia kwenye ndege kuna mikakati, kwenye misikiti hakuna mikakati. Na sisi pia huweka pale mlangoni tu, lakini ukisha kuingia msikitini, haya umeingia kwenye himaya ya Mungu. Idkhulu Misra insha Allahu. Ikiwa Mungu amenena kuingia Misri tu ni aminin. Je, kwenye nyumba yake? Ala kulli hali, nilitakalo ni hili. Je, kuna maradhi gani mabaya ya kushinda corona? Ndugu zangu, maradhi yoyote haya ya kiulimwengu utaishi nayo hapa tu. Hakuna mpaka leo walokufa kweli na corona, hao hata hao wetu walokufa feki. Maana wengi wetu ni wafo wa corona feki. Wengi mimi si kila mwezi kuna kuamini hata dini, hata Mungu ukitaka muamini, usipotaka kuna zita. Umeambia mpige kofi mtu akinena mimi simuamini Mungu. Mimi nipe uhuru, mimi siamini kwamba kuna baadhi ya watu wamekufa na wameambiwa tu wamekufa na corona. Hapa kwetu, huko kwingine sikuyui. Sawa? Lakini tunene wale walokufa 100% na corona mpaka sasa wanayo? Sijui mmenifahamu swala langu. Wale walokufa haswa na corona, wamekufa haswa 100% na corona. Je, mpaka leo wanayo? Yaani baada ya kufa endelea uko na corona? Ule alokufa na TB endelea uko na TB? Ule alokufa na kensa endelea uko na kensa? Sijui nyinyi mmenifahamu, naona wengine bado hawajanifahamu. Namaanisha mauti humaliza tatizo la maradhi ya nini? Ya duniani. Yaani ukiishi wewe una kensa, ukifa hakuna tena wewe una kensa. Sasa wewe kuna mingine huko. Kama ulikuwa una mema wewe hata hutambui. Yaani lao watu wakakuuliza, umekwenda mpaka na inda huko poa? Nini sikupoa nini? Wewe sikusikia ulikuwa una kensa? Mimi hata siku moja sikushiku. Mimi hata kitu hakikuniuma.
Husahau kamwe kama wewe ulikuwa mgonjwa. Kwa hiyo maradhi yote ya ulimwenguni yale ambayo kwamba tuyaona mabaya mabaya mabaya, ukifa khalas, hakuna tena maradhi pale. Ukifa hata huyapeko, huyaoshwa, huyakafiniwa, kuisha kuisha, hakuna tena, huna tena. Huwezi kusema maiti huyu miskini amekufa na ana kensa. Alikuwa na, lakini sasa hakuna tena. Alikuwa na corona, lakini sasa maradhi mabaya ambao kwamba waweza ukaishi nayo na ukifa ukafa nayo na ukafufuliwa ukafufuliwa, haya ndio maradhi mabaya. Maradhi gani? Maradhi alghaflatu anillah, kughafilika na Mola wako, au ite albu'du anillah, kuwa mbali na Mola wako. Mwenyezi Mungu atuambia wala takun minal ghafilin, usiwe kwa wewe. Kwa nini wewe mughafilike Mola wako? Wewe kwa nini usimuiue Mola wako? Leo kila mmoja ana hamu kujua korona na inazosababisha korona na zinazokuweza kukufanya wewe uambukizwe na korona, kwa kujua hatari ya ugonjwa wa korona. Leo sisi Waislamu tuamini kuna Mungu. Je, twamjua huyu Mungu? Twamtambua huyu Mungu? Twamuelewa huyu Mungu? Tuko karibu na huyu Mungu? Najua kuna matatizo watu watamani hapa tuzungumze uchumi, tuzungumze sijui nini, tujue mambo ya kijamii, mambo nini, lakini wallahi matatizo yoyote si tatizo ikiwa wewe uko karibu na Mungu. Hufai kuliita tatizo, wala yeye yule aliyokuwa karibu na Mungu haoni kwamba yeye ana matatizo akishakujua yeye uko karibu na Mungu. Na starehe zote uzionazo ni starehe, kama huyu uko mbali na Mungu, wallahi hako kwenye starehe. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qurani, waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan khalas. Haiwezekani ni etia yoyote ambaye hayamuyua Mola wake, hayakuwa karibu na Mola wake, hana dhiki yoyote ni etea. Na ni etia yoyote alokuwa karibu na Mola wake, alomuyua Mola wake, akushtakie dhiki. Pengine atakushtakia dhiki kuona wendani wake na wao hawataki kuwa karibu na Mola wao. Yani ye dhiki ya wendani wake, lakini raha. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Taha ma anzalna alayka alqur'ana khalas. Hakuwezi khalas, ikiwa Qur'ani iko nayo wewe, hakuna shaqi, hakuna kupata maisha tabu. Kwa hiyo hakuna maradhi mabaya kwa mwenye akili kama kumtomjua Mola wake, kumsahau Mola wake, kuwa mbali na Mola wake. Sasa tumeelezea kila maradhi yana nini? Yana symptom. Je, maradhi haya nayo kwanza lazima tukubali ni maradhi, si maradhi? Manake ukiwa wewe hukubali maradhi haswa, huwezi kukubali zile ishara zake. Ni kwanza lazima ukubali kuna kushuka na kitwa. Mathalan, madaktari, kwa wewe ukienda kwa daktari kwambia nina mshipa uniuma, kwa madaktari hakuna maradhi mshipa. Hakuna maradhi yaitwa maradhi. Sizungumzi ule mshipa wa kiume, a. Nazungumza saa nyingine utamsikia mtu ana mshipa wa garabu, sijui mshipa wa nini. Sawa? Nimeingiwa na mshipa wa garabu, mshipa wa riahi, mshipa wa ngiri. Madaktari wao hawajui mambo ya mishipa. Kitu mishipa hakuna. Wao watakwambia wana maelezo mengine watakao kuelezea wao. Sasa maadamu yeye haamini mshipa, hata zile alama za kuwa hono ni mshipa kwao zitakuwa hakuna. Nshati mwanzo kiwe kile kitu wakikubali, baadaye waseme ehe, hichi kitu kina alama gani? Tumefahamu? Kila kitu, hakuna kitu ambacho kwamba hakina alama, hakina symptom. Mapenzi, takuya siku moja tukuelezee alama za kuwa wewe wampenda kweli mke wako. Mimi sitokuelezea je mke wako akupenda wewe, hiyo kazi yako katafute. Mimi nataka nikuelezee wewe tu, kuna siku nitakuelezea Ujipime, ni kweli wewe wampenda mke wako au maneno maneno tu, ni I love you ya hapa? Pia kuna alama. Sasa haya maradhi ya kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya maradhi ya kutomuelewa, ya kumghafilika na Mwenyezi Mungu, je, yanayo symptom? Naam. Alama ya kwanza, iddia anna nasa kulluhum halka. Ukimwona mtu ukwambia kuisha, kuna Uislamu tena, hakuna Uislamu wala Waislamu, watu wote ingizie duniani, watu wote wamemsahau Mungu, watu. Ukimwona mtu amewakatia tamaa watu wote, hii huyu mwanzo ni alama kuwa yeye uko mbali na Mwenyezi Mungu. Haitakiwi mwanadamu kuwakatia waja kwa Mola wao tamaa. Hata ukawaona hakuna ingia msikitini, hakuna sema ni wimbi tu, lakini watarudi. Mbalaa tu, lakini watarudi. Yani hakuna tena Waislamu, hakuna tena wenye imani. Wa kwanza ni wewe huko. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi atuambia, idha qala ar-rajulu halaka an-nasu fahuwa ahlakuhum. Ukimwona mtu wasema watu wameshapotea, watu wote siku hizi hawa dunia, yeye ndo wa kwanza, yeye ndo mpotevu mkubwa. Haiwezekani ulimwengu ukaishi hakuna man yaqulu Allah Allah, ila ni alama kwamba kiyama hogaya, kiyama kishasimama. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hakitosimama kiyama ila baada ya kutumilizwa upepo fulani. Ule upepo haumpigi yoyote, kila ule asemao Allah Allah utampiga upepo ule afe. Baada ya hapo sasa iye ngoma ya Yajuja wa Majuja, manake sasa baada ya hapo ni unyama tu. Lakini mwanzo utakuya upepo kama bomu lile la Hiroshima, sio? Siku na manyukulia usukumwa, avutao pumzi akenda. Hawa wamekwenda wakasoma hizi hadithi. Mtume anatuambia kutavuma upepo, kila Muislamu ule upepo ndo ataweza kauvuta. Akiuvuta kumbe ndo endao. Mwingine hawezi kuvuta kwa sababu kuna zinganga za msubiria duniani kabla ya akhira. Nasallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atuthibitisha katika imani. Sasa kitu alama ya kwanza, sijakwambia ndiyo kubwa, lakini alama moja katika alama ya kuonesha wewe umeghafilika na Mola wako, ya kuonesha mimi na wewe tuko mbali na Mola wetu, iddia anna nasa kulluhum halka, kule kudai kwamba watu wote wameangamia, watu wote waovu, watu wote wabaya. La haula wala quwwata illa billah. Wewe nani alikuteremshia wahi hon? Wewe nani alikupa habari hiyo? Kwa maana hukatisha watu tamaa. Yani kuna watu ukiketi nao ukimuelezea, bwana, wallahi mimi kila nikitaka kuswali husikia uvivu. We na kila mmoja hilo, wala usiwe na haja, wala usijisumbue. La haula wala quwwata illa billah. Kukatisha watu tamaa. La tayasu min rauhillah, la taqnatu min rahmatillah. Zote tena, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa yeye ni Mungu. Yani jamani, ni wallahi Mwenyezi Mungu tuna Mungu mtamu mzuri. Yani mtu akiwa na watu hawasikii hawasikii hawasikii, basi angalau akiwaambia jamanini, nyinyi kutosikia kwenu, ukorofi ukorofi wenu, kuna siku nitakuja kuwachapa mbati moja tu, nitawatia adabu kichapo kimoja tu, hamtonisahau maisha. Mwenyezi Mungu hakana hivyo. Kwanza akija tu, manake binadamu mkiwa hamusikii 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 hamusikii, ni wakorofi.
Nyi maduko, nyi sijui kadhaa. Mwanzo atawapa sifa mbaya. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Israf ni kufanya kitu zaidi ya maelezo. Israf ni kufanya kitu zaidi ya nini? Kitu cha kwanza, huyo alofanya madhambi zaidi ya maelezo, Mwenyezi Mungu hakukataa kwamba si mja wake. Wewe mtoto wako ukiwa hakusikizi mara kwanza, mara pili, mara tatu, ukija utalita we asidi, we adui, pengine we Israeli, manake wewe unataka kumtoa mimi roho. Mungu yula kwa wewe umefanya israfu, bado akubali wewe ni mja wa nani? Kul ya ibadi, ya ibadi, waja wangu. Subhanallah. Tena ibadi, waja wangu, idhafa, kudhifia yeye kwake yeye Mwenyezi Mungu. Hao waja wako wana sifa gani? Huswali tahajjudi usiku, hutoa sadaka, hulisha maskini, hutoa mawaidha, husilimisha watu. Hao waja wake aliowataja, asrafu ala anfusihim, wamepita mipaka, imekuwa mijagwiji katika ukosefu. Kwa lugha ya kisasa waitwa nani? Macriminal, sio? Au gangster. Ndio wale, yani khalas, mikorofi mikorofi ile mtaitaje? Ha? Haya, huyo ameita monster. Kama na wewe aliwa jina nyingine, hatutakwambia wewe, ni jina tukulitaja. Tumefahamu ha? Sasa watu kama namna hiyo katika kumkosea Mwenyezi Mungu, na bado Mwenyezi Mungu azungumza nao kwa lugha tamu. Haya, sikiliza hayo maelezo. E Mola, hawa watu walokosea, wewe hapa ujumbe gani? La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na mimi, hata kama umenikosea vipi, bado wewe baki kuwa mimi ni Mola wako, bado baki kuwa mimi naweza na kutambua wewe ni mja wangu. Subhanallah, angalia mafundisho. Juu la kuwa mtoto wako, juu la kuwa yule mtawala wako anakukosea, mfanyikazi wako, mweleze bado mimi natambua kwamba wewe bado ni mwanangu na mimi ni babako. Mimi naelewa kuwa bado wewe ni mdogo wangu. Mimi naelewa kwamba bado wewe ni mfanyikazi wangu. Mimi naelewa kwamba bado wewe ni mfuasi wangu. La taqnatu min rahmatillah. Kwa nini? Kwa sababu ingekuwa mimi kuna jambo siliwezi hapo, lakini inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Hakuna kosa ambalo kwamba wewe waweza kulifanya mimi nashindwa kulisamehe. Lilioko ni kosa wewe washindwa kuliombea msamaha, lakini mimi kulisamehe. Sisi binadamu wakwambia hilo mimi sisamehe, hilo alisameheki. Lakini Mungu ni wewe hukuliombea msamaha lile kosa, lakini kwa Mungu yeye hakuna kosa ashindwalo kufanya nini? Kulisamehe. Na ajabu ya Mungu haneni, huyu ni mrongo, tafanya tena. Si ameomba msamaha? Manake malaika humwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, huyu jamaa lakini ni tabia yake huyu, mekuya sasa yaulia, mpe nafasi. Mwenyezi Mungu anena, meomba msamaha kumwomba, mwatakiani baadaye, na lao hata atarudi milioni mara, kila kiniomba msamaha na mimi nitafanya nini? Tamsamehe. Subhanallah. Lakini kwa nini iwe hivi? Kwa sababu yeye ni Mola wetu. Lakini mwanadamu mwendani wako usije kumwambia hata Mungu kusamehe. Mungu ndo alokuumba, mimi nimekuumba. Mimi usirudie tena. Ukirudia hatutopambana mimi na wewe. Unajua haifai kuamiliana na Mungu ukaamiliana na mja kama unavyoamiliana na Mola wako. Ule ni Mola wetu. Yeye ndiye alotuweka, yeye ndiye alotuambia namna hiyo, lakini sisi la. Mathalan, wewe umeagana na mimi au mimi nimeagana na wewe, sikuja nikakwambia bwana, ni vipi umeniahidi? Ah bwana, hata swala ukisahau fanya nini? Hata swala ukisahau fanya nini? Hamuhisi nyinyi kama nyudhuru za swala ni kusahau? Hata swala ukisahau fanya nini? Naambia husameheka. Lao umesahau hukuswali, umesahau tu, umesahau, umepitikiwa ubinadamu. Je, kisha mtu akakuuliza, Umeingia nyumbani, mume wangu leo swali wa Juma, hata nasahau kama Juma. Una madhambi wewe? Unao madhambi? Huna madhambi. Sasa je, na mimi umeagana na mimi ukaniambia bwana utanisamee bwana, mimi mwenyewe Juma lenyewe pia ninasahau. Juma mwe na Mungu. Mungu ndo alomba sahau, si mimi. Mimi hakuna hilo. Umesahau ni kosa, umenikosea. Hakuna udhuru wa kusahau baina yako wewe na nani? Na mwenzako, lakini ni udhuru kusahau baina yako wewe na nani? Mola. Tutofautishane. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, ndiyo nakubali, lakini ni inna Allah, si mimi, si Izudin. Mimi ukinikosea kuna baadhi ya makosa nakwambia no way, na huwezi kunitia makosani, ingawa sitakiwi niwe namna hiyo, na mimi natakiwa pia niwe hakuna kosa siwezi kufanya nini? Kusamehe, kwa sababu na mimi nataraji kuwe kuna kosa niweze kila kosa nilolifanya na mimi nipate nini? Msamaha. Kwa hiyo alama ya kwanza ya kuonesha kwamba wewe uko mbali na Mola wako au umemsahau Mola wako ni kuwakatisha watu tamaa na Mola wao. Haitakiwi. Jaribu kwa ndia namna iwezekanavyo. Mtu akikwambia wale ndio kuisha wale summun bukumun umyun, sasa tutaweza iye? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, amwambia Mtume, innaka la tusmi'ul mauta wala tusmi'u summa idha wallau mudbirin. Ni kwamba wewe fanya hii aya makusudiwa yake. Kwanza hapa haikukusudiwa mauta alokufa, kwa sababu hakuna enda kumlingania alokufa. Uko enda kumlingania? Uko enda kumlingania alokufa kwamba miskini wale wamekufa twendeni tukawafanyie dawa tablighi. Hawa ni mauta alqulub. Na makusudiwa ni vipi? Kwamba wewe lingania, lakini yule ambaye moyo wake umekufa hata ukamlingania vipi hautomfaa. Ni kama yule alokufa hata ukataka kumuokoa vipi kwamba sasa toka kwenye ukafiri silimu, haitowezekana. Wala tusmi'u summa, ule bubu ikiwa ukombee hakusikii. Je, idha wallau mudbirin, endao ndo atakusikia? Manake ngaki wa ukombee ataweza kufahamu ile ishara. Haya ndo amekupa maungo, hela bubu amekupa maungo, una ndia gani kumfahamisha? Sasa maana yake nini? Maana yake kwamba kuna watu Mwenyezi Mungu amuelezea Mtume swalla sallam, wewe waeleze tu, wala wewe usikate tamaa, lakini wao tabia yao Mungu ameshawajalia hawasikii, hawaoni, hata ukawaonesha hataki kuona, lakini wewe juu yako nkumuonesha. Lakini usijiangamize. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Wewe lako wewe, ma alaika illa in alaika illa khalas, kazi yako wewe balighisha, wala usikate tamaa, wala usikate tamaa. Kwa hiyo ukimuona mtu amekata tamaa kwamba fulani huyu haongoki, huyu haimfai tena mawaidha, jamanini, sisi tumeshuhudia. Sisi pale Amu tulikuwa haswa sisi vijana tulikuwa kuna mtu akiitwa Chui. Kuna mtu alikiitwa Chui, yaani ilikuwa ni mfano katika upotevu, na leo ni mfano kwamba usimkatie mja tamaa. Huyu hata mashekhe hawaketi msikitini kabla yake. Saa 5 hungojea dhuhuri, saa 5 huingojea dhuhuri. Hakuna shekhe yuko msikitini saa 5. Saa 5 huingojea dhuhuri, na ilikuwa licha kuingojea dhuhuri hana swala moja aipitayo. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia msimkatie mja, ni kazi yangu mimi. Ndio alimwambia Mtume, innaka la tahdi wa inna Allaha yahdi khalas. Qul innal huda huda Allah yahdi bihi man yasha. Uongofu kazi ya Mungu, wewe usiwakatie watu tamaa. Wallahi saa 9 huingojea alasiri, akiingia kuswali magharibi hatoki mpaka isha. Yani aya min ayatillah.
Na hakuna hata mmoja alikwenda akaketi naye aliamua enough it's enough, mimi narudi zangu kwa Mola wangu sasa, khalas. Sijakwambia kwamba wewe useme haiko siku nitarudi, hujui. Lakini wewe usimuone mtu namna atakavyokwenda, usimkatie tamaa. Wewe kuwa na tamaa nzuri na yeye, mpigie bishara, inshallah Mungu naye atamuongoza. Ikrima ni mtoto wa Abu Jahal, alitafuta kila aina ndia ya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani kwa lugha ya sasa hakuna njia za kumkera Mtume ila aliitumia, mpaka Mtume akatoa waranti kwamba Ikrima hata ukamwona ameshika Alkaba, uwa yeye, mmalize. Hata kama ameshika, manake hakuna kitu kiovu kama kumuua mtu ushishie Alkaba. Hii ni kitu kibaya sana. Kuua ni vibaya na kumuua mtu ushishie Alkaba ni kuua, we jeuri mno. Manake hata kama alikuwa na kiswasi, hufai kumuua wakati akiwa ameshika pale, ngojea aondoke ndio umuue. Lakini kuna watu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hata mukawakuta washishie, ni maana mvakorofi namba ya mwisho. Lakini huyu huyu Ikrima ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea msemo mpaka leo twausema, udhkuru mahasina mautakum wakufu amma sawihi. Wajua maana yake? Maana yake usimtaje tena Abu Jahli. Hela kuna mtu asomoyo Abu Jahli? Hakuna. Abu Jahli Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni mbaya kushinda Firauni wa Musa. Yaani ukorofi wa Abu Jahli ni mbaya zaidi kuliko ukorofi wa Firauni wa nani? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia maswahaba, yaqdumu alaikum Ikrima. Ikrima yuwaja. Ikrima ataingia hapa. Kwa hiyo msimtaje tena Abu Jahl. Huyu Ikrima alikuwa ametolewa warranty, ametolewa wanted au dead or life. Leo aambiwa aheshimiwe yeye na aheshimiwe babake alivyokuwa jeuri, asitajwe tena kwa ajili, asitajwe tena mabaya yake. Subhanallah. La taqnatu min rahmatillah, la tayasu min rahillah. Sasa wewe ufai kukata tamaa na usiwakatishe watu tamaa. Matatizo, kuna watu wapenda sana kuwakatisha watu tamaa. Bana mimi bana, mi akhi nimekunwa tembo mimi nyakazo, sijui kama utakwenda peponi wewe. Itakuwa kiswa cha yule aloua nafsi ngapi? 100. Yeye aliua 99 miskini. Wakati wa 99 roho yake kawa ikarudi nyuma, kenda kwa Sheikh Banafi. Haya Sheikh Banafi, nimeoa 99, naweza kurudi kwa Mola? Idadi ya 99 ngumu, fadhali nikamilishe. Na Banafi naye akatukuliwa, wapejwa upanga, kawa idadi zimekamilika, umekuwa wanga. Tatizo lilo huyu Banafi hakumtukana wala nini, lakini amwambia umeua roho 99 bila sababu. Maana kuna watu Mungu amewajalia wapenda kuua. Angalia kama nani huyu? Huyu Ansi Hitler katika Waislamu alipambana na kina Abdullah bin Umar, Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Hajjaj alikuwa akiketi namna hiyo, mara uambia jamaa, uona maembe yameiva. Sasa yamekurubia kukatwa. Hayo maembe moyoni nini? Ni zitwa. Yaani uraibu wake, kuna watu mpaka wapate chai, yeye mpaka apate kitu akitolewe damu. Hajjaj bin Yusuf. Na alikuwa ni mtu hodari katika Qur'ani. Yaani ile Qur'ani amehifadhi sisi, kuna lugha unena amehifadhi kinyume. Yaani ukimwambia nitaiye wau ya 19 katika suratu Yasin, atakwambia mahala iko mahala fulani, aya fulani. Sura alivyokuwa sharp, haijatokea mfano wa Hajaji katika uhifadhi wa Qur'ani. Lakini Mungu alikuwa amemjalia namna hiyo.
Kata kata zito tu tena za maswahaba. Kiao kiketi mara pa wa fulani mweteni yo. Lakini sisi hatutakiwi kumkatia mtu tamaa. Amekuya kukuuliza masala, mwambie hakuna aweza kukataza wewe tauba baina yako wewe na nani? Na Mola wako, kwa sababu wewe hukunikosea mimi, umemkosea nani? Wewe rudi. Umerudi ndivyo utakubaliwa. Ukirudi sivyo utakuwa makosa ni ya wewe, umekosea ndia namna ya kurudi. Ni kama mtu mathalan ametoka hapa enda Chuda, umemkuta Chuda, wenda wapi bwana? Amiwe nenda hoko, nenda kwenda Likoni, mwambie huku siko, rudi hoko hoko tokako, kuna ndia ya kukupeka wapi? Akirudi ndivyo atarudi ende Likoni, akirudi sivyo atakwenda wapi? Kisauni. Merudi hakurudi? Merudi, lakini merudi sivyo. Kwa hiyo kosa la nani? Lake yeye namna ya kurudi, lakini wewe usimkatishe tamaa. Kwa hiyo ule bwana alipomkatisha tamaa, ule bwana naye akamkimaliza kile kitu. Akasema sasa mmekamilisha 100 mambo mazuri, idadi nzuri. Lakini angalia alipopata waja walioisoma dini, akamwambia waman yamnauka wa tauba, nani anaweza kukataza wewe na toba? Lakini mazingira ya hapa hayakufai, ondoka kwenye haya mazingira. Na moja katika sababu ya mtu kubadilika ni kukimbia mazingira, ikiwa ndio alokusababisha. Sangine kuna mazingira hayakuathiri wewe. Jamanini, si kaida kwamba manjala sijana, si kaida, lakini ni mara nyingi. Kuna watu ni marafiki, lakini huyu ni mvutaji, huyu havuti, na ni marafiki wa siku nyingi. Huyu hakumfanya huyu asivute, wala huyu hakumfanya huyu afanye nini? Avute. Kuna watu marafiki, huyu hawezi kosa kahawa, huyu hawezi kunywa kahawa. Hawakuna huyu hakosi na humpeka, hatwende basi, mimi najua maana saa hizi mpaka upate chai, twende. Wakienda ule akaagizia chai, wewe mimi uraibu wangu kutokunywa chai. Sasa huyu hamtoi huyu kwenye chai na huyu hamuingizi huyu kwenye. Lakini kuna na watu miskini chap chap, ukiketi naye ule mesha kama kondoo, hapo hapo atakufuata. Maana kondoo akikona moyo haangalii ule ndio wapi ule, madam kona na misuta kona. La. Sasa mazingira, ukijiona wewe ni haraka kuathirika na mazingira. Yaani kwa lugha fupi, ukijiona wewe umekuwa kinyonga, chameleon. Maana yule chameleon si kuwataka, ni tabia yake, akiwa kwenye cheupe na yeye huwa si, hataki. Wewe umeona mtu utasikia ule huanza kubadilika. Hajibadilishi ule, ni automatic. Akitukia kwenye peupe takuwa, akitukia peusi takuwa. Haikubali ile ngozi yake, system yake ilivyoumbwa kubaki na rangi isiyokuwa ile aliyopo yeye. Unaona hayabadilika sasa, haya bado. Naende pa kubadilika, utaangalia chap chap yeye mwenyewe. Yaani yale mazingira ndio mfanya yeye afanye nini? Abadilike. Sasa na wewe ukijiona tabia yako ni hiyo, jitunge. Lakini ukijijua wewe ukiwa ng'ombe mweusi upekwa hapo mweusi, huathiriki na mazingira, halas. Lakini ikiwa waathirika, hakikisha mwanzo badilisha mazingira. Kwa hiyo moja katika symptom za mja kuwa yeye uko mbali na Mola wake au ameghafilika na Mola wake ni kitu gani? Ni kuwakatisha waja wa Mwenyezi Mungu au kuwakatia waja wa Mwenyezi Mungu kuwa hawa tayari wameshafanya nini? Wamepotea na hawawezi kufanya nini? Kuongokewa. Hii ni alama ya kuwa yeye ndiye alopotea mkubwa na yeye ndo aloangamia mkubwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam.